Kuna shirika moja katika kaunti ya Mombasa ambalo linaongozwa na baadhi ya vijana kaunti ya Mombasa ambao wameanza kutoa hamasa ya amani kwa vijana na wakazi wote wa Mombasa. Hatua hiyo imejiri kama njia ya kuomba vijana kutojihusisha na masuala ya utovu wa nidhamu kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. Vijana katika mji wa Mombasa wamechukua jukumu la kuhubiri amani wakati huu nchi inajiandaa kuingia uchaguzini.
So hata kama still bado mimi ni youth, but ukweli lazima niseme today, election hizi katamani.
Kundi hilo la vijana limesema linatoa hamasa kwa wakazi wa Mombasa na pwani nzima kufanya maamuzi ya kisiasa kwa amani.
Mimi sababu leo kukuapa, mimi kwanza ni rais wa amani katika nchi yetu ya Kenya, ambao mimi kama rais wa amani nataka amani ipatikane katika nchi yetu ya Kenya na hata ulimwengu mzima, si Kenya tu, ulimwengu mzima. Naona viongozi tunaweza kukaa kwa miaka 4.5, lakini baada inaingia miula mitano inakuwa vurugu. Wamama wanapatiwa pesa kwenda kutukana mama fulani, kwenda kuleta vurugu, kupatiwa madera na kwenda kuleta vurugu, vijana kupatiwa pesa. Kama sasa hii hivi juzi mimi nimeona katika news, imeniuma sana. Kuna watu wanahusika kwa kuwa na bunduki na bunduki hazijasajiliwa.
Vijana hao wamekuwa wakizunguka kaunti ndogo sita zilizoko kaunti ya Mombasa ambazo zimetajwa kama zilizo na uwezo wa kuzuka uhasama wa kisiasa.
Muhimu ni kwamba tunaleta kujaribu kuangaza amani. Amani wakati msimu huu wa kura ambao unasema elections. So kama tunavyoangalia wengi ambao wako targeted sana ni youth, na kwa njia moja au nyingine wanatumika kwa kufanya usasi ama kuvuruga amani wakati wa mikutano hii ya kura. Oh, muhimu ni hiyo, tupunguze na kuwa na amani, nchi yetu isonge mbele kwa amani.
Tume ya Uwiano wa Kitaifa ilitaja eneo la Mvita, Changamwe, Jomvu, Likoni, Kisauni na Nyali kama maeneo ambayo yameshuhudia vurugu vya kisiasa miaka ya hapo nyuma na kutoa tahadhari.
Haja yetu kubwa ilikuwa ni kucurb drugs na crimes zenye zinafanyika. Tunahusisha vijana kote kote Mombasani kwa sababu tumejua kuwa wakati wa elections vijana ndio wao wanatumikanga sana na viongozi kuleta vurugu. Nitapeana kisa kimoja cha jirani yangu Nathaniel. Hiki ni kisa ambacho kimetokea. Na Nathaniel ni kijana mdogo sana, hata hajamaliza shule ya upili na alijihusisha katika vurugu. Pesa kidogo ziliweza kumfanya akaenda kuchochea mahali, na matokeo yalikuwa ni kwa mguu wake wa kulia uliweza kuumia vibaya sana, hawezi kutembea vizuri bila ile migongo. Na sasa sahii mtu mwenye anaketa for hizo bills zote ni mzazi wake mwenyewe. Kiongozi ambaye alimpatia pesa kwenda kutoa vurugu mahali hayuko. Swali letu kila wakati huwa limekuwa, mbona tupigane kupigania watu kura alafu kesho wasikuwa watujui? Kwa nini miaka 4 yote tumeishi pamoja alafu mwaka wa 5 ikuwe ni wakati wa kumwaga damu? Na unapata sisi vijana tunatumika sana kwa sababu wengi wetu wa ajira hatuna. Na unapata wakati umepata ile kidogo, umekuwa desperate sana kupata hizi pesa. So mwito wangu kwa vijana ni kuwa ajira si lazima uajiriwe kwa sasa. Jiingize kwa kikundi chochote kama hichi chetu, ujiendeleze na vijana wengine, usingoje kutumika ukakuwa kama Nathaniel vile alivyo.
Vijana hao wamekuwa wakifanya michezo ya kuigiza, kuimba mashairi na muziki katika harakati zao za hamasa za kiusalama.
Tusibleed ndio atulead.